Iko Nini. So leo ni siku moja important sana cause leo ndio the first day ya voter registration, and vile nimekuwa nikisema jo, ni time ya occupy a polling station, unajua. And I think kama kuna mse pia amekuwa akingoja hii siku, me I guess more than mimi, ni Gachagua, cause Gachagua alikuwa na have his speech na alienda pakibonga na maGen Z na kuambia the importance of today. So inaanza leo, usingoje last minute, cause niko sure wase wengi watangoja last minute ile kitu si hufanyaga Kenya, alafu unajua, cause I think from today we'll start seeing if it's actually one term ama two term, cause leo ikikuwa ni business as usual, like as in place za registration zikuwe ni super empty, inamaanisha hatuko serious. But wacha tusikie kile Gachagua alikuwa anasema.
Vijana ya Gen Z mpo? Tafadhali mchukue kura kesho. Our young people, the Gen Z, I want to appeal to you. The time for you to save this country is tomorrow, going forward.
So kona shindo tomorrow, kwa nini? Hii ni speech ya Sunday, that's why mse alibonga juu ya tomorrow, najua. So wacha tuendelee.
The tool of change is the voting card. We want to ask our young people across the country, they have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House and the installation of a people's government will be done on the ballot box.
Yeah, and I think hii is also a good message for wale wasee wamekuwa impatient sana, wale wasee wamekuwa wakifikiria juu ya a Nepal moment and blah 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 moment. Yeah, those moments always look very good on paper, but they're not never good for a country. So the best thing inakuwaga through that voters ama through voting, because through voting what that means is the next president will learn from the other president. Like ile time Kenya itakuwa na a one term, utaona vile Kenya itaanza kuchange, kwa sasa presidents will notice that the second term is not guaranteed and that you have to work in the first term. So hii itakuwa poa kabisa. Alafu pia kuna term fulani Israel ni bamba nayo, bedevil. Jo, mpaka kushua shetani ushindagwa like kila kitu mbaya ni mimi. Whatever bedevils the country.
And you cannot be a participant without the tool of change. And the tool of change is the voter's card. So vijana, tunaomba nyinyi tafadhali, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. All of us are looking upon you to save our country. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Vote.
And hiyo ni ukweli, cause watu wakitokea like all those, I think nilisikia IEBC wakisema they are trying to register 6 million new voters. If these 6 million new voters show up and they decide they're not voting along tribal lines, they are voting based on principles, then yes, that's not even going to swing the vote. That's going to determine where the vote goes.
Please, our children, don't let us down. You have made us proud so far by your courage and determination to correct the ills that bedevil our country. But you must go a step forward, a step further by registering as voters. Let me take this opportunity to talk to the middle class. The middle class in this country, for the longest, have been bystanders in the electoral process.
Hapa pia linibamba because I think umsa alikuwa anataka kubonga juu ya the bourgeois, kabonga juu ya the bourgeois, the bourgeois mnafanya tunapigwa na butwa katika hiyo mambo ya polling station, the bourgeois, bourgeois, bourgeois. Okay,
The professionals, the bank managers, the lawyers, everybody, they stay at home and wait for other Kenyans to go and vote. They go to play golf, they watch TV, they read novels, they just are just looking. But when things go wrong in this country, like it has happened today, they are the greatest victim.
because hii point ni very important, because hii ni conversation I have with a lot of people, and I've had a lot of people say that politics doesn't affect them and politics doesn't, and inakuwaga a very dumb thing to say, because hata majuzi nakumbuka, I think ni Maina Wanjigi alikuwa na Jimmy Wanjigi alikuwa na launch his party, and he talked about reducing VAT from 16% to 5%.
That's what politics does. Politics determines taxes. It determines the business environment. It determines everything. So for you to lie to yourself that just because maybe you have your own business and politics does not affect it, ama you're employed at this big company and politics does not affect it, is to be, I don't know, I think the good word could describe you is stupid. Because gava ikiendelea na hizi taxes za kipumbavu inafanyaga companies zina close down, and that's the reason why, like, one of the things that has happened under the Ruto government is a lot of companies ended up closing down, and that's because of the politics. Politics, it's very important, even for you bourgeois people.
Ruto has destroyed our middle class. The payslip holders have been ruined completely. Businesses are not moving. Pending bills have not been paid. The middle class is destroyed. They are just crying at home. And when you destroy the middle class, you destroy the Kenya's economy, because they are the drivers of our economy. I want to make a passionate appeal to our professionals, the payslip holders, the middle class, the bourgeois,
The bourgeois, bourgeois, mwache ujinga, mtapigwa na butwaa msipopiga kura. Usipopiga kura unapigwa na butwaa sababu wewe ni bourgeois. Yes, so the bourgeois, jo, sikizeni jo. Politics affects everything. I think kulikuwa na hii rule ya Mandai, sijui kama bado iko, ilikuwa inafaa, sijui kwa nafaa kulipa a certain car license for every sijui how many years. All this is even the reason why cars are super expensive in Kenya is because of the politics. Like, utapata someone else comes up with a different system where we can still collect taxes and get better cars on the road. Si na hizi magari za over 10 years old haziko na any safety precautions, inamaanisha the drivers can do anything that they want, and we end up with what like happened yesterday. But hiyo story tutabonga juu yake baadaye, but wacha tuendelee na hii message.
that you cannot stay at home and wait for the rest of Kenyans to bring meaningful change. You must be part of this transformation, because when things go well, when there is good governance, you are the greatest beneficiaries because you are the drivers of our economy. When things go south like they have gone, the middle class is incapacitated. I want to talk to the middle class today and tell them, just like we have asked the Gen Zs, the middle class must lead by example. They must go and register as voters and turn out to vote on the voting day. And the Gen Z,
Yeah, so umesikia hiyo? Yeah, and turn out to vote on the voting day. Mimi vile nilisema hii wiki nataka kwenda ku switch, cause nilikuwa na vote in Starehe constituency, nataka sasa kuiswitch to Lang'ata constituency. Alafu yeah, I take it from there, and I want to do that this week just to show the urgency of the matter and to show that this is something that we need to do right now. So I'll go, nikishajua pale hiyo nini iko, nafikiria kuna moja ile na assume inafaa kuwa karibu na mimi, nitaenda hapo nisikie what do I require to do this and how do I check that I've actually been moved, because that's the other thing that will happen. Utaambiwa umemoviwa, alafu siku ya kuvote upate maybe haukumuviwa. So yes, there was that. So jua that today, 29th of September, is a very important day. But apart from that, another thing ilinijazz juu ya speech ya Gachagua ni pia aliamua jo kutoa gloves. Ilikuwa ni gloves off ikikam to story ya Raila, na pia gloves off ikikam to story za Ruto. Although Ruto ilikuwa tu ni kale ka jab tu ka pop up. Unajua kwa boxing kuna kuwaga na ka jab, like hit them with the jabs, alafu na move move, alafu jab tena. So ya Ruto ilikuwa tu ni jab fulani. But wacha tusikie vile alikuwa anasema juu ya Raila. Alafu inakaa that Kalonzo was also in this like meeting.
I have done as a political scientist. Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Ruto alisoma hii maneno ya matawi na nini. Ndio.
Oh, Ruto alisema maneno ya matawi na nini na nini. Hapa na guess ni kali miss an opportunity. Alisema mambo ya matawi matawi na nini. Inafanya anatupatiaga stories za jaba. Hiyo ingekuwa kali sana kuitumia hivyo. But yes, acha tu nianze tena. But hiyo place ya matawi ilinibamba.
I have done as a political scientist. Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Ruto alisoma hii maneno ya matawi na nini. Ndio Kenya imepotea. Eh? Sasa I have studied maneno ya Kalonzo Musyoka. Huyu Raila alikuwa anasema ati Kalonzo ni watermelon.
Mimi nimeangalia Kalonzo has been steadfast kwa msimamo. Raila amemchenga na kumsaliti for 15 years. Hajamwacha hata siku moja. Amemfanyia interview, amemwaibisha, hakumwacha. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one.
Only watch the interview yule alifanyaga na Kalonzo, of course nilibaki nimebring up his story nikimuuliza like if he feels betrayed, the fact that amestick na Raila hii time yote and yeye amekuwa akiblamiwa, anaitwa watermelon and what and what, but he's been the guy who's like stuck with this guy. Of course, at some point did he mess up? Yes, 2007 I think history will judge him harshly because alisaidia kwa stories making elections not trustworthy, but after that he's been very consistent. And the fact that wasee humwitaga watermelon is messed up, because I remember hata hii majuzi wasee wakitry kupost ile photo yake ya 1990 akiwa ameshikilia gazeti, and I ended up tweeting about it and saying that if a man is not allowed to change his mind after 35 years, because I always feel like wasee judge Kalonzo harshly sana. But wacha tuendelee.
In fact, the watermelon of Kenya ni huyu RailaOdinga. Just do an analysis. Alisimama na Moi 1997, akashindwa, akaenda kwa Moi, kweli. Akashindwa na Kibaki 207, akashikana na Kibaki. Akashindwa na Uhuru, akaenda kwa Uhuru. Akashindwa na Ruto, akaenda kwa Ruto. Mtu ambaye hana msimamo katika Kenya, the real watermelon of Kenyanpolitics ni one Raila Amolo. So hiyo tangu ulikuwa umewekelea Kalonzo, tumekubandika wewe ndio watermelon.
Hapo hapo nakubaliana na hiyo ikikuwa like hiyo kuflip, except as I'll keep saying 2007, as much as tuna write history, 2007 you can't blame the man. Like you had the cake in your hand, the cake was snatched from you, so that makes sense. But 2017, 2022 stroke 2024, yeah, last year, these are very meta watermelon tendencies. These are those tendencies of you stand for nothing, and for you to then start talking and claim that the only reason that you did that was to save the country from military, what, we are like, we don't believe you. You need more people.
Kalonzo is a patriotic son of this republic. Si ndio? Mimi nimeketi chini na huyu Eugene Wamalwa. Alikuwa offered waziri wa broad based government. Akakataa, akasimama na Wakenya. Nimeketi na Martha Karua, hawezi tingishwa. Juzi nimeongea na Natembeya. Akaniambia mtu akisikia ameenda kwa Ruto, ile watu wako karibu na yeye wamshike wapeleke yeye Mathare.
Hiyo kani ukweli, hiyo anatembea kani ukweli ni interesting because I think Natembeya alikuwa anapasiwa on corruption charges. So if he said this, he better be clean, because I think one of the things ile nimenotice na Ruto, Ruto always manipulates the judicial system. Najua he has a way that he does it. When he was being sworn in, he claimed that he'd be the guy who would never mess with use the judiciary to settle political scores. But we've seen, like, if you're his friend, the charges are dropped. That means that if you're his enemy, utapatikana. And that's the reason why nakumbuka ile time mse anaitwa nani, Waititu alikuwa na face corruption charges, niko na yuko pale anabonga mbaya juu ya Ruto, nilijua huyu atajua jui, na tunacheki hata mpaka saizi bado iko ndani. So for Natembeya, I hope you're clean, because otherwise
So between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, those five leaders cannot betray the people of Kenya. And among us tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na WilliamRuto. Tumekubaliana? Na msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate, oh nini. Huyu mzee ni mjanja sana.
hii ilikuwa a very interesting explanation. Huyu mzee ni mjanja sana.
Pale kwa Ruto ametengeneza group mbili. Two groups. Ni mzee mjanja. Ni mzee lakini ni mjanja. Grupu moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto. Ile akina Junet kumsifu, oh broad based, oh nini, ndio pesa itoke na viti na ile mambo wameahidiana na Ruto. Na kwa sababu anajua Ruto pia ni conman, hawezi timiza ile mmekubaliana, ameunda grupu ingine ya kina Sifuna ya kupiga kelele. Ndio ile maneno wamekubaliana na Ruto wafanye nini? Sasa hii umeona akisema ati hawajaamua kama ODM itasimamisha mtu, ni cheki yake ilikuwa imechelewa.
Sasa imetoka, si amenyamaza? Si amenyamaza? Hiyo ndio mchezo Raila anafanya pale. Ako na two teams. But I want to confirm Ruto amesema. Na aliniambia mimi nikiwa naibu wake, hii mzee anaitwa Raila ni mtu ya pesa.
Hey, kitu inakaa ni ukweli 'cause hata tukiangalia why Raila saved Sakaja, there is no reason. And unacheki after Raila anze kuhang out na Sakaja, 'cause without Raila Sakaja angekuwa impeached kitambo sana. But ilisemekana 'cause unajua so ODM ndio I think wanakuwa majority kwa hiyo ikikam to hii Senate ya ama hii whatever ni the assembly, county assembly wanakuwa the majority. But as soon as he started hanging out with Raila, unacheki mpaka Raila iko, "Oh, kijana wangu, kijana wangu," kabaki amebetray the so-called akina Babu Owino, the ones who are more loyal to ODM than huo nini. So wasee pia wakaanza kusema that hiyo loyalty iko inakamata price, like there's a certain check that has to go, of course not check but a certain amount of money ile lazima iende hiyo side ya Karen ndio ibaki imekeep buda. I think even the last time vile kulikuwa na history ya impeachment, I think ni nani pia anaitwa nani, ilikuwa ni Nyakundi alibaki ametweet even before like kina Raila wakama waseme hii kitu ita happen, the impeachment. Nyakundi alikuwa sha tweet that ah, huyu buda nani ameenda kuona Raila na kuna do imetoka, that means the impeachment is not going forward, and the impeachment didn't go forward, so it means it's all about the money.
Nikiwa na pesa atafanya vile mimi nataka. It has come to pass. Huyu mzee atakuwa na Ruto. Ruto atamlipa, watakuwa pamoja. Lakini ni mzuri so that the people of Kenya can deal with WilliamRuto and Raila together, one touch, tumalize na shida ya Kenya. Si ndio? Na hata huyu Raila akija kwetu, akuje kule nyuma atupigie kura. Sisi hatutaki akuje atusumbue. Na sisi hatuna pesa ya kupatia yeye. Sijui kama Kalonzo wewe uko na pesa ya kupea hii Raila. Hii mtu ni muhitaji ya pesa.
Sijui kama Kalonzo uko na pesa kupatia mzee. So I think that was a fair analysis ya Raila. Najua at some point it can't just be about the money, that as long as uko paid, people are safe. So Ruto of course inasemekana alitobokaga ile ya Uhuru ilikuwa inaitangwa handcheck, haikuwa inaitwa handshake. So hiyo time pesa ilitoka. Hii ingine ya Sakaja, Sakaja is running Nairobi in such a way that nilikuwa nacheki wasa walikuwa na share ni photos za uchafu, like Nairobi ni chafu. Apart from that, nilikuwa nasema mimi mwenyewe under Sakaja's leadership nimeend up niki understand that maji hupotea, 'cause hii area nakuaga maji iko inapotea, but under leadership ya msee nimecheki maji ikipotea, so na understand the frustration that comes with that. Yes, so I think hata kama siko wrong ilikuwa ni a certain tweet that someone had tweeted, alafu I think Alai akaenda up ameretweet, na ilikuwa inaonyesha how other places are dirty, and this is all courtesy of umse. Na umse yuko safe sana, and yuko safe kwa nini? Yuko safe juu ya stories za Raila kumprotect, and that can't be, you can't be just protecting anyone just 'cause wame kiss the ring. That's not the right way to do it. So but yeah, I don't think nimeweza kupata hiyo tweet ya nani, but nilikuwa nimeiona, yes, but ilipotea. But yes, I think the only thing hapo tuliona clearly from Gachagua ni yes, Raila ni msee wa kulipwa, na akilipwa whatever happens happens. But now yeah, nikimalizia hii story nimekuwa nikisema 29th of September is a very important day. All ama everything that has happened since June, I think ilikuwa ni June 18th 2024, this is the time to show that we actually want change. And by saying that people should occupy, ile kitu tunamaanisha ni just as a show of intent, tuende pale na turegister na tujaze hizi polling station. Siku ya mwisho ndio itakuwa empty, si ati saizi ikuwe empty and then siku ya mwisho ikuwe imejaa. This is the time kuanza kuvote, ni kuregister mapema, alafu una register, alafu sasa tunangoja 2027. Ikifika 2027 una make sure that umetokea. But apart from that, pia ukisha register una make sure pia best yako ameregister, because we always have that one friend who'll say some dumb shit like politics does not matter to me. And politics is everything. Politics is the price of electricity is politics, the price of water is politics, the availability of water is politics. Umecheki saizi nimetoka kusema juu ya Sakaja na kukosa maji. All this is politics. Cleanliness ya Nairobi, politics. The crime Katikati ya tao ni politics. There is a reason why katikati ya tao huwezi shika simu, because there is always going to be an a-hole trying to grab your phone. And what is that? Insecurity. Hiyo ni politics. The police asking for bribes, that's politics. I always go back to ile story, and I think even Kalonzo alipatiana hiyo story kwa the interview that I did with him, of how Kenyans wanted change, that in 2002 after Kibaki ashinde, tulikuwa tuna arrest corrupt cops. And I'm sure that will happen one day. And when it happens the next time, we won't go back. Because ile ya 2002 ili happen, then we went back to our tribal bullshit, and then the police went back to corruption. But makarao alikuwa gawaoga sana. Karao alikuwa anastopisha ma 3, anaitisha bribe, anaambua Moi alishatoka, wewe unataka nini? Cheki karao ameweka ile kirauni chini na ametoka mbio. So all that is courtesy of politics. So everything is politics, and today is that day. Make sure umetokea. Make sure kama huna voters card, just go get that voters card. Kama if you need to switch your polling station, you need to switch it as fast as possible. So make sure polling station yako ni place uko sure, 100% sure that even in 2027 you'll be able to access. So leo ni ile siku, occupy a registration center. Iko Nini.